Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, nikukaribishe katika dimba la Maue ambapo leo ni leo, anayesema kesho basi ni muongo. Katika dimba la Maue zile shamra shamra, sherehe, vifijo vinasikika kweli kweli, kelele ambazo unazisikia, midundo ambayo unasikia, ngoma ambazo unazisikia ni shamra shamra za kukabidhi zawadi kwa timu ya Gulioni FC baada ya kutokea wa mwanzo katika ligi mkoa wa Magharibi mjini na kuelekea katika ligi daraja la kwanza kwa Zanzibar. Ni sherehe, ni mafanikio makubwa kwa timu ya Gulioni FC kufikia hatua hiyo, na leo ZFF rasmi na wanakabidhi zawadi. Pembeni yangu ni mmoja kati ya mashabiki nguli kweli kweli wa Gulioni FC kwa siku nyingi sana amekuwa ni mzawa nyumbani pale mitaa ya Gulioni. Bila shaka mambo vipi?
Alhamdulillah ndugu ya mtangazaji, ni mazuri sana tu mpaka sasa.
Naona kweli umeroa kwa jasho kutokana na sherehe, vifijo, kila aina ya ngoma ambazo tayari umeshacheza. Labda tuanze, ukiwa kama shabiki unajisikiaje kuona timu ya Gulioni FC kuelekea katika ligi daraja la kwanza kwa Zanzibar?
Asante ndugu mtangazaji, najisikia furaha sana sio kama ya leo yani, kutokana na sisi Gulioni FC, timu ambayo tulikuwa tunaulilia sana ubingwa kama huu kutokana na miaka mitatu yani. Katika miaka mitatu hiyo hapo yote sisi tulilose katika hatua kama hii hapa ya mwisho yani. Tunafungwa, tuna draw, tunarudi tulipotokea yani. Lakini alhamdulillah mwaka kama huu tumejitahidi sana yani. Na timu alhamdulillah tumepanda daraja ambako kwa juu ambako kutoka ni hatari sana ndugu mtangazaji yani. Kutokana kwa Gulioni kuna Gulioni, kuna FC, kuna Taifa, no, Gulioni City wao hajapanda. Sisi Gulioni FC ndio tumepanda. Kwa hiyo kutoka kwa Taifa ya Ng'ombe, ya Ng'ombe Boys, Makumbi na Mchangani FC.
Kuna ndio. Ndio. Ndio.
Itakuwa ni mechi ambazo ni derby hiyo katika siku hizo ambazo ligi sana tena si kidogo.
Wapinzani kweli kweli. Ndio.
Kwa hiyo ligi itakuwa ni nzuri sana. Kutokana na utamu umehamia sio daraja la pili taifa tena, umehamia utamu umehamia katika ligi la kwanza kanda ambako atakayemshinda hapa, atakayepatikana hapa atakuwa zake Premier. Na ni hamu kubwa kama nitahamu ya kuwa nimehamia katika timu ya nini, nitafurahi sana kama nitapanda daraja yani. Hapo Premier hapo nitakutana kama Mlandege vile Malindi, nitafurahi sana ni.
Ndio. Hizo ni hisia zako kutoka ligi daraja la pili taifa. Ndugu mtazamaji wa Nyanga Sport TV, hapo mwanzo nilikwambia kwamba ligi mkoa ni ligi daraja la pili taifa. Hizo ni hisia zako ukiwa kama ni shabiki, labda unahisi nini hasa siri ya mafanikio kwa klabu ya Gulioni FC kuweza kufikia hatua hizo, kwa sababu kulikuwa na changamoto nyingi sana za upinzani kutoka kwa Gulioni City, wapinzani wenu wa jadi katika zile harakati za kuweza kuwa mabingwa na baadaye kupiga hatua mbele. Nini hasa mafanikio yenu, siri ya mafanikio yenu?
Mafanikio ni mazuri sana kutokana na jinsi tulivyokuwa pale daraja, ilikuwa kuna timu za upinzani nyingi sana ninazo, kama timu kama 4 hivi. Kwa ligi ilikuwa na upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana. Japo majirani zetu wengine wale wamechukia, lakini sisi wenyewe tumefurahi tena, tuna furaha sana kubwa sana. Furahi kwa hapa tuwanjani, lakini furahi itakuwa iko nyumbani. Kwa sababu kama Naamini leo kuna mpaka saa saba za usiku ndio itakuwa sherehe imemalizika hiyo siku kama ya leo.
Kwa hakukaliki leo mitaa. Vipi mwaliko unapata?
Ukitaka nitakualika hata hapa ndio nitakualika pia nikitaka ni.
Hamna kadi au sio?
Hamna kadi. Kadi ni kitu nje hapa, unaona nini? Unakiona mtangazaji, unakiona hichi?
Basi nipe kabisa. Nipe kabisa.
Cameraman, unakiona hichi?
Nipe kabisa.
Okay.
Kwa hiyo nikushukuru sana Shabiki.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Champion!
Asante sana. Naam, mtazamaji wa Nyanga Sport TV, hao ni mashabiki ambao wana vifijo, shamra shamra, nderemo katika dimba la Mau. Basi nikwambie kwamba tusogee katika viwanja vya zawadi tuweze kuona kipi ambacho kinaendelea.